Second Chronicles chapter number 6. Nitaniambia nigeuze. And there I have put the ark in which is the covenant of the Lord, which is made with the children of Israel. Inaongea kuhusu Solomoni akijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Solomoni akajenga madhabahu, the temple ambayo wazazi wake Daudi alitamani kujenga madhabahu, lakini naye Mungu akamwambia Daudi, hutanijengea madhabahu, maana umepigana vita nyingi, mikono yako iko na damu, sasa hautanijengea madhabahu. Praise the name of the Lord. Akamkataza kumjengea madhabahu, akasema mwanao ambaye ndiye Solomoni ndiye atanijengea madhabahu. So madhabahu haiwezi ikajengwa na mtu mikono yake iko na damu. Damu represents now. Wakati ule ni vita alipigana nyingi, alimwaga hakika damu nyingi sana wakati ule. Nakumbuka mtu akiwa vitani, sometimes some of the people is very innocent, very innocent like children, mothers, mtu ambaye ni raia wa kawaida, kama ataangukiwa na mzinga, that is an innocent blood. So itarudi kwa komanda mwenye alikuwa amecommand that army. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa, akawa hawezi akajenga, maana mikono yake iko na damu. Kuna wale innocent ambao walikufa wakati ule na vitu kama zile. Praise the name of the Lord. Kaambiwa sasa mwanao, niweke ile sound. Sasa mwanao Solomoni ndiye atanijengea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Altar is where you get orders, where you get the power, even where you get your deliverance. Praise the name of the Lord. That is where unapata msaada wako. Wakati kumeharibika ni mahali unakimbia. Kama Hezekia wakati alienda madhabahuni, ameambiwa na Isaia, Hezekia, andaa nyumba yako maana utakufa. Ezekieli akaenda madhabahuni kiroho, kispirit, maana aligeuka ukutani. Akamwambia, yeye Bwana, kumbuka kazi niliyofanya nyumbani mwako, madhabahuni mwako. Akamkumbusha yote. Akaambiwa, Isaya, rudi, enda umwambie Hezekia hatakufa, nimemwongeza miaka 11, miaka 15, sorry, na imejaa amani, vita hazitakuwepo. Praise the name of the Lord. So madhabahu ni pale ambapo mtu enda kutafuta msaada. Wakati tunasema tunaenda kanisani, tunaenda wapi? Madhabahuni. Haleluya. Tunaenda kutafuta msaada wetu wa maisha yetu. Sasa Solomoni akatengeneza madhabahu, hekalu. Tusome mstari wa 24 katika hiyo chapter. Sasa hapo ni Solomoni anaomba katika ile madhabahu, anasema, if your people Israel are defeated before an enemy because they have sinned against you, and they return and they confess your name and they pray and make supplications before you in this altar, in this temple, then hear from heaven and forgive them The sin of your people Israel and bring them back to the land which you gave them and their fathers. Bwana Yesu asifiwe. When the heavens are shut up and there is no rain because they have sinned against you, when they pray toward this place, this altar, and they confess your name and they turn from their sin because you afflicted them, then hear. Praise the name of the Lord. Sasa pale nawasema, then hear in heaven and forgive sin of your servants, the people of Israel, that you may teach them the good way in which they should walk, and send rain on your land which you have given to your people as an inheritance. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo ndiyo madhabahu ambayo inaombewa na Solomoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watakosa ama wapigwe na maadui zao ama wateswe na wachawi, maana siku hizi ni wengi sana, ama wainukiwe na maadui zao na wakimbie wapi? Madhabahuni. Kama watakuja na watubu dhambi zao, sikia ukiwa mbinguni, wasamehe. Kama walikuwa wamenyang'anywa their inheritance, restore, rejesha kwao. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuangalie 28 na 29. Na mtu afungue ama ni hiyo chapter tu iko mbele. Tuangalie kwanza 28 na 29. When there is a famine in the land, pestilence and plague and mildew, locust and grasshopper, when there is enemies besiege them in the land of their cities, whatever plague, corona, simutaje hizo zingine, yellow fever, zile zinafahamia watu, whatever sickness is there, hata malaria, eh? Cancer, hizo magonjwa yote, blood pressure zimevamia dunia. Ingine
Ebola.
Ebola, ukosefu wa kazi, economy iko juu, vitu kama hizo. Wakati zimevamia dunia ama zimewavamia, that is 28 and 9. Whatever prayer, whatever supplication is made by anyone, Bwana Yesu asifiwe, or by your people Israel, when each one knows his own burden and his own grief, and spreads out his hand to this altar, to this temple, then hear from heaven, your dwelling place, and forgive and give to everyone according to all his ways, whose heart you know. For you alone know the hearts of the sons of men. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati hiyo magonjwa yote na hizo vitu zimevamia, na hawa watu waende wakimbie hekaluni, madhabahuni, na waombe. Haleluya. Sasa Baba, sikia ukiwa wapi? Mbinguni. Shuka na watendee muujiza, waponye. Kama wamenyang'anywa vitu, warejeshe. Bwana Yesu asifiwe. That is the power of the altar. Hauwezi ukashinda adui kama hauna madhabahu, ama kama madhabahu yako iko wiki, na bahati mbaya ya mchungaji wako iwe wiki, Sasa mkikombaini zote mbili, hamuwezi mkashinda adui kwa njia yoyote, maana mchungaji ndiye mlinzi. Wewe huleta madhabahu, madhabahu ni sadaka, zaka zako. Je, mchungaji mahali pale ni akulindie nini? Madhabahu. Haleluya! Yeye ni jicho la Bwana. Sasa yeye atakulindia madhabahu. Praise the name of the Lord. Nawe utakuja madhabahuni, maana maandiko inasema tusiende madhabahuni mwa Bwana mikono mitupu. Sasa mchungaji ukulindia madhabahu, akisha kulindia madhabahu, na wewe unaleta nini? Dhabihu katika hizo madhabahu ama katika hiyo madhabahu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna kitu mimi ulinganga sana na hiyo huwa nasema kabisa na moyo wangu, siwezi nikazika mtu wa mwanarika ambaye miaka yake haijakomaa na alikuwa ananiita mchungaji wake. Never, iwezekani. That is my stand. Na kama atameka mistake ya kufe, ninasema asipelekwe mochari, nije nimuulize maswali. Unataka kufa, umeachia hivi vitu ndani. Hamuka, tembea katika jina. Sio yeye wa kwanza, tumeinua mwingine, na huyu mama anaitwa Mueni. Tukainua mikono yetu kwa Baba, tukasema Baba, Mueni tumemwombea last week wokovu. Saa hii anaenda wapi? Murudishe. Watu wanaenda kwa chifu kwenda kuleta kuandikisha, wapewe barua apelekwe mochari. Ilibidi wapigiwe simu, waambiwe rudi, mwenye anakunywa uji hapa nje. Praise the name of the Lord. Why? Wakati Mungu aliniita madhabahuni mwake, tuliweka agano na yeye, maana ni kazi yake. Praise the name of the Lord. Cha kwanza, mauti haiwezi ikamusifu. Ama muliona mauti moja inasifu Mungu? Muliona mauti ikisifu Mungu? Ha, ha. Hiyo tulipitisha na Baba wakati aliniambia acha kazi yako, enda ukanitumikie. Tukaambiana mimi sitazika mtu wa mwanarika, miaka itafika ati twende tuanze kumuzika, labda hakuwa wa kwangu, labda hakuwa wa kwangu. Praise the name of the Lord. So which means that your kota ile ninakutunzia is very strong. Kumekuja njaa nyingi nikiwa Ukambani, naenda kanisani naambia wapendwa, hata kama kuna njaa mutakula chapati ajitokee kwa mapua. Si unajua mashambani na chapati? Haleluya kanisa. Si unajua hakuna chapati? Nawaambia msilie ati mtakula nini? Hata mtakula chapati itokee kwa mapua. Ndani ipikwe, huo hutaki chapati. Praise the name of the Lord. Wanakuja madhabahuni, mtu anashuhudia, anasema hakika kumekuwa hivi kwa hii wakati nimekula chapati Kikamba inaitwa chapati. Bwana Yesu asifiwe. Hata ugonjwa ingetokea, niliambia kanisa, watoto wa Mungu, hakuna mmoja ambaye korona itapata, na nikaambia korona, sikia, uko na masikio ya kusikia, usikaribie watoto wangu wale ambao wanaitwa Wakioko, tafadhali usikaribie katika jina la Yesu. Haleluya. Tukaongea na korona, korona ana masikio. Huyu mtoto huyu hapa, jirani yake akapatwa na korona, mlango yake ni hii na yake ni hii. Sasa yeye alikuja kujua Korona ilikuwa pale wakati hiyo jirani anashuhudia. Haleluya. Na si mnajua wakati ule vile kulikuwa na ile fumigation and whatever. Ikamweba ikiwa hapo. Huyo jirani anapita hapo, wanapakana hapa, anapitia hapo, anakuja kwetu, anarudi. Praise the name of the Lord. Na korona ikarudia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale watakimbia katika hiyo madhabahu, Solomoni akasema, kama kutakuwa na tauni, kama kutakuwa na pigo, praise the name of the Lord, kutakuwa na njaa, kama wataenda madhabahuni na wache kwa ng'ombe, basi Mungu ukiwa mbinguni wasikie. Haleluya, tenda miujiza kwao. Haleluya kanisa. Mimi nashukuru Mungu, wakati wa korona hakuna mmoja ambaye ananiita my pastor ambaye alifungiwa nyumba ama akalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu wa mbinguni, maana hakuna mmoja ambaye alikunywa uji na akalala. Mimi nilinunua friji wakati wa corona. Praise the name of the Lord. Nikikuuliza yale ulitenda wakati wa corona utaniambia. Haleluya kanisa. Kwa nini nilienda madhabahuni nikamwambia Baba, sikia wanao mahali waliko, hata kama hawaingii nyumbani mwako. Haleluya kanisa. Now it becomes weak your altar. Kama haya mambo mawili ambayo Mungu alinituma kama huwezi ukayafanya. Kwanza tusome number 7, chapter 7 verse number 12. Hiyo tu, chapter 7 12 tuone. Then the Lord appeared to Solomon by night and said, I have heard your prayer and I chosen this place for myself as a house of sacrifice. Mahali pa kupeleka dhabihu. When I shut up the heavens and there is no rain, or command locust to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin and heal their land. Nitaponya, tanyesha mvua, taponya nchi yao. Haleluya. Taponya nchi yao. Taponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Nchi huumia kama wale wako pale mbele kiroho, kama wamesahau their responsibilities. Kukisemekana is a climate change, wote wanaenda kwa climate change. Bwana Yesu asifiwe. Hawaangalii wakasema dunia baba imechafuka, kumekuwa na ushoga, watu wanauana mpaka mtu anaua mke wake anachinja, mama anachukua mtoto anaua, sema zote. Hawahesabu hiyo mabaya yote. Si wametajwa wengi. Kijana mdogo anaenda anachumbia msichana wa wenyewe, hata hajamuoa. Anasikia stori zake kule, anasikia, anachukua kisu anachinja huyo mtoto wa wenyewe. Si tumekuwa kwa taarifa, tumeona hizi vitu. Sasa watu hawaoni hizo vitu, wanasema is the climate change. Kila kiongozi aliyoko mbele wa kiroho anasimama na wao, kanasema climate change. Jua imekuwa kali sana, inachoma vitu. Tunaambiwa inaruka equator, inaingia Capricorn, kama inaingia kule kwingine inaendanga. Sasa wale wa kiroho wanasimama hapo, wanasema harakisha uruke equator. Kwani zamani hakukuwa na equator? Hakukuwa na hizo Capricorn na hizo kazi zingine? Asikuwa sisi ilikuwa na maana jua ilikuwa kali, si ilikuwa inaruka. Kwanza mimi kuna mlima wa kwetu tulikuwa tunajua ikiwa hapa jua Iko Equator. Ikienda mahali hapa iko Capricorn, ikienda hapa ingine inaenda Cancer. Nilikuwa najua kumark na hiyo mlima. Sasa hakukuwa na hii. Sasa si unaona ndugu dadangu pale vile anang'ang'ana, maana jua ni kali, hata mimi nasikia nataka tuondoke, isituchome tuwe weusi. Pigia Yesu makofi mazuri, hiyo ni mchezo. Haleluya! Damu na dhambi zenye zimetendwa. Sasa wao wanasimama na ile tu, hawaendi madhabahuni, hawaendi wamulilie Mungu, hawatengenezi ma open airs na ma crusade, hawaendi kwa TV. Wakienda pale wanatuambia nyungu, umefungiwa nyunguni, tuma kiki na hiki na whatever na whatever. Eh? Tuma, tuma, tuma hii, tuma hii. Nakumbuka dhabihu ambayo inaweza ili ambayo hauwezi ukaitoa ni dhabihu ambayo unatoa ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Uje hapa, si tulikuwa na ibada ya ukombozi last Sunday. Tuje hapa tuwe na ukombozi, na niwaambie toeni sadaka hapa kabla ya hiyo, toeni sadaka ndio tufanye nini? Tufanye ibada ya ukombozi. Toa 5,300 na whatever, kazi zote hiyo mang'otole na kazi hizo, toa hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio fanyiwe nini? Ukombozi. Pepo haiwezi enda. Maandiko inasema ulitwaliwa bure, ukombolewe bure. Lakini wale wamepata advantage sasa wanasema utakombolewa na 2,700, ama wanakuambia yes, yaonyeshwa mchawi alitoa 10,000, akatoa ka ng'ombe tano, amechinja nyoka. Hakika walitoa, hakika walifanya hizo vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sikatai. Haleluya. Wao wanatoa hizo, wanachinja mpaka nyoka, wanapambana vitu mingi sana. Why? Maana they have no sacrifice like us. Praise the name of the Lord. Sisi tulilipiwa hiyo ya ukombozi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia kwa damu yake ambayo iko na uhai wake Yesu, tunapata ukombozi. Tunaambia pepo, come out and go in the name of Jesus. Inatii mamlaka. Lakini huyu akikuingiza kwa mashindano, akuambie leta hii ndio ukombolewe, amekuweka kwa mashindano, wao siku wataenda watoe zaidi kuliko ile ulitoa. Tuongeeni ukweli, we Christians, tuongeeni ukweli, tuongeeni ukweli, let's be honest. Tuko na hiyo bidii ya kutoa? Let's be honest. Haleluya. Sasa tuko na hiyo bidii ya kutoa? Tuongeeni ukweli, hatuna, si ni kweli? Sasa wale wanayo bidii nyingi sana. Sasa huyo ambaye anakuambia hivyo, hata kama ni nabii, anakuingiza kwa mashindano, hii utaweza kweli? Hawa ni Kipchoge wa aina hiyo. Hao wanaweza uza shamba, sina wanaweza, nimeona mara nyingi wameuza shamba wakimbize mtu, wameuza shamba zao. Mmoja aniambia aliuza shamba yake akapeleka kanisani, labda wakati wa Peter na Petero, Anania
Safira.
Na Safira. Haleluya! Sasa huyo mwambie usiniingize kwa mashindano, hii sitawe. Wacha Bwana anitumikie katika unyonge wangu. Praise the name of the Lord. Sasa wacha nikufunze hii tumalize, jua ni kali. Now, no one has ever won a battle without an altar. Tuangalie Elisha kwenye kitabu cha First Kings chapter number 18. Hakuna mtu ambaye aliwahi shinda vita kama hana madhabahu. Hakuna yeyote. Tuone Second Kings chapter 18. Nafanya haraka sababu ya masaa na sababu ya jua. Jua usikuweko tarehe 10 tafadhali. Tunaangiza Mawingu mkuje tarehe ngapi? Tarehe 10, mfunike juu jua, hatukutaki kamwe siku hiyo kwa jina. Sasa mstari wa 18, 21, 21 ya 18 of Second Kings, tuone vile inasema. Now look, you are trusting in the staff of this broken reed on which if a man leans on it leans, it will go into his hands. Praise the name of the Lord. Itaingia ndani ya mikono yake. So is Pharaoh the king of Egypt. Bwana Yesu asifiwe. To all who trust in him. Egypt ako na weak altar. Sasa Israeli anaambiwa ukienda kuegemea Misri, Bwana Yesu asifiwe, basi unaegemea a broken reed. Si mnajua baoba zile inaitwaje? Zile zinatengenezanga mishale. Inaitwaje hii babu? Babu. Babu. Unajua? Sasa hiyo ndio ukiegemea ikichomoka hiyo ni kama kisu itakukata. Sasa hapa anaambiwa ukiegemea Misri ni kama mtu ambaye anaegemea a staff of that reed, then it is broken. Itaingia mkononi mwake na itamdunga na itamwangamiza. Why? Misri yako na weak altar, maana yeye anaabudu miungu. Angalia First Kings tuone. First Kings 18 pia hapo 21. First Kings 18:21. Tuone naye Elijah. And Elijah came to all the people and they said, how long will you falter? Mtu anisomee kwa haraka sababu ya masaa, maana macho yangu. How long will you falter between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal, follow him. But the people answered him not a word. Then Elijah said to the people, I am alone. I am alone. I'm left the prophet of the Lord. But Baal prophets are 450 men. Therefore, let them give us two bulls. Wapeane hizo bulls mbili, and let them choose one bull for themselves. Cut it into pieces and lay it on the wood, but put no fire under it. And I prepare the other bull and lay it on the wood, but put no fire under it. Nani analeta hizi sadaka? Israeli apee Baali moja na apee Elijah moja. Bwana Yesu asifiwe. Wanaleta kwa hawa makuhani. Sasa msiweke nini? Moto. So nisomee hiyo ingine. Soma kwa sauti. Kuna mmoja alikuwa hapo. Of your gods, and I will call on the name of the Lord, and the God of God who answers by fire, he is God. So all the people answered and said, it is well spoken. Ama amen. 25. Now Elijah said to the prophets of Baal, choose one bull for yourself. I prepare it fast, for you are many, and they call on the name of your God, but put no fire. Praise the name of the Lord. Sasa tusome mstari wa 20 na pale 28. Collins, soma kwa sauti.
Nasema hivi.
28.
Wakapiga kelele.
Wakapiga kelele kubwa.
Wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao.
Wakajikatakata, damu ikamwagika.
Hata damu ikawachurizika.
Ehe, kabeba hata vitu.
Mstari wa 29. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Ehe.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
30. Soma mstari wa 30.
30 nasema hivi.
Then Elijah.
Kisha Elijah akawaambia watu wote, nikaribieni mimi, watu wote mkamkaribie.
Mkamkaribie. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Akatengeneza madhabahu ya Bwana ile iliyovunjika, maana walikuwa wameiacha. Tuendelee.
31. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
Ehe. Akahesabu yale makabila, hii ni ya Dan namtolea, hii ni ya Benjamini namtolea, hii ni ya Ibrahimu namtolea, na yao wengine. Tuendelee.
aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
Ehe.
32. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Sasa yeye akajenga na hiyo mawe hiyo ambayo amehesabu mpaka Gadi na wengine watoto uzao wa Yakobo. Tuendelee.
Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ikizunguka madhabahu.
Ehe. Ehe.
33.
Hiyo ni mtaro.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Kapanga kuni, ng'ombe ikakatakatwa, kawekelewa juu ya kuni,
Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
ikawekwa mapipa 4 kama saizi hii kubwa, ile drum ya mitungi 9 ikawekwa hapo 4. Tuendelee.
mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa
Mwaga hapo kwa hizo kuni.
na juu ya kuni.
Ehe.
34. Akasema, fanyeni mara ya pili.
Tena mara ya pili dramu 4 zote zilikuwa 8.
Mkafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Akaongeza mara ya tatu, tani drum zilikuwa 10 na zimefika 12. Tuendelee.
Wakafanya mara ya tatu.
Ehe.
35. Yale maji yakaizunguka madhabahu,
Yakaloa madhabahuni.
akaujaza mfereji maji.
Ehe.
Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Saa ya kutoa dhabihu jioni ikafika.
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
Akasema, ehe, wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
na kuwa mimi ni mtumishi wako,
na mimi ni mtumishi wako,
na haya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
nimefanya yote kwa ajili ya neno lako.
37.
Ehe.
Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie.
Unisikie, wakurudie.
38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka,
Ehe. Moto wa Bwana ukafanya nini? Ukashuka.
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa
Kateketeza sadaka ya kuteketezwa, kuni na yale mawe na mavumbi,
na kuni na mawe ya mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo
yakalamba yale maji yalikuwemo katika mfereji.
katika mfereji. 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu,
Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Bwana ndiye Mungu. Mstari wa 40.
Fika hapo. Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Amejibu na moto. Moto ndio ishuke. Kumefanywa nini? Kumejengwa madhabahu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Moto ukafanya nini? Ukashuka. Madhabahu kwa ufupi pia ingine tumeona hiyo. Ukiwa na madhabahu strong, kuna yale mambo yanaweza kuja na uyahamishe kwako with a strong alter. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye First Samuel hiyo usisome, utaenda kusomea nyumbani. 6 4 to 7 na verse 14. First Samuel 6 4 to 14. Wacha tuchukue yote. Kutaenda kuona Wafilisti wakati walichukua sanduku la agano. Mungu wa Israeli akawapiga na ile balls, inaitwa hivyo majivu, wakapigwa sawasawa sababu ya hiyo sanduku ya agano. Wakiwa mafalme watano wa miji ya Wafilisti wakusanyika, wakasema mioyo yetu Tafadhali isiwe migumu kama wa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rejesheni mali ya Mungu wa Israeli. Wakafanya hivi, wakachukua dhahabu, wakachukua vitu vyote ambavyo waliandaa, zingine wanaita kwa Kizungu rats, wakazichukua. Wakachukua ng'ombe wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wakatengeneza ile cart ile inavutangwa na ng'ombe, wakaweka sanduku la ngano pale na wakaweka hizo dhahabu pale, the rats pale. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe mbili zilikuwa za sadaka za kuinua madhabahu, za kwenda kuweka madhabahuni. Praise the name of the Lord. Wakasema wakitoa, kwenda Mungu wa Israeli atatusikia na atuondolee hii pigo katikati yetu. Wakamba wanaitanga kumaasya mĩimũ, yani kusindikiza mikosi. Praise the name of the Lord. Sasa hao wakasindikiza hiyo mikosi na wakawekelea pale na wakaiachilia iende. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo story yote utaenda kuipata pale. Wakati ilifika pale, kulikuwa na mawe makubwa kwa shamba ya mtu anaitwa Yusufu. Wakaenda pale wakatengeneza madhabahu, zile ng'ombe zikakatakatwa zikawekwa pale. Haleluya! Zile dhahabu na zile zililetwa na Wafilisti zikawekelewa pale, sadaka ikachomwa na Mungu akawasikia wale wafalme wa Wafilisti. Haleluya! Mataifa wakasikizwa, hiyo mambo ikaondoka, hiyo pigo ikaondoka, hiyo mikosi ikaondolewa. Haleluya! Strong altar iko na uwezo wa kuondoa mikosi na kuondoa magonjwa na vitu ambavyo dunia inasumbuka. Jinsi ya njia ni njia mbili ambayo Mungu aliniambia niwaeleze tu za kuinua madhabahu yako and to make it strong. Wachana na sadaka ya hiari, ni sawa, ile tutatoa saa hii. Praise the name of the Lord. Ile tutatoa saa hii inaitwa sadaka ya hiari. Haleluya. Kuna sadaka ya madhabahuni ambayo tunastahili kwa tunaitoa dhabihu, sadaka ya madhabahuni. Ile ingine ni sadaka, ni ile inaitwa fungu la kumi. Praise the name of the Lord. Fungu la kumi, wale huwa mnatoa, Mungu awabariki sana, na wale ambao hamkuwa mkitoa mwanze. Haleluya. Maana hiyo inasimamanga kama fungu la kumi inasimama kama vile nchi hutoza ushuru. For example, ninao wimbo nitakuletea Skiza tune na iko kwa YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Kwa 100 shillings ama kwa 100% mimi nitafikiwa labda na 16%. Umepata? Hii ingine inaenda wapi? Kampuni yenye kusambaza itakula kitu ya kwake pale. Safaricom atakula kitu ya kwake pale. Serikali ya taifa ya Kenya itakula ushuru yake wapi? Pale. Ndio barabara na zile zingine zijengwe. Praise the name of the Lord. Sasa mimi mwimbaji napokea only 16%. Praise the name of the Lord. Maana nchi haiwezi ikaendelea without taxes. Hallelujah.
Amen.
Nitahitaji barabara, kuwe na hospitali nzuri na vitu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na askari wa kulinda, nani anawalipa? Kuwe na army wa kulinda madaktari na whatever, walimu. Praise the name of the Lord. Sasa kama hakuna ushuru, watalipwa na nini? Haleluya. So ni mimi mwananchi, Panahitajika nisimame na nchi ya kwangu. Praise the name of the Lord.
Amen.
So nalo kanisa, kama una, for example, ukisimama na taifa lako, barabara zinakuwa tambarare, gari haikwami. Tukienda mashambani zamani, tulikuwa tunatoka hapa 6, nikienda hapa Mkuyuni kwetu 6:30 ilikuwa inipate Machakos, sio 6, 6:30 nipate Machakos, ndio nilipate gari moja ilikuwa inaitwa Odiodi. Sasa kutoka Machakos kwenda Mkuyuni tunaendanga siku hizi na 1 hour. Praise the name of the Lord. So tunaenda na 1 hour. So kutoka hapa kwenda pale it is just 2 hours, ngari ikisimama simama. Lakini wakati huo 6:30 niwe wapi? Machakos. Sasa nikiwa Machakos niingie Odiodi, twende, tutafika Mkuyuni saa 10 ya mchana. Haleluya! Kutoka 6:30 imeondoka pale mpaka saa 10 ya mchana. Haleluya! Hiyo muda yote tumepotezea wapi? Barabarani. Kama kumenyesha, haukuwa unaenda na suti, ulikuwa unavaa gumboot. Odiodi anafika mahali analala, wanaume mnatoka mnainua. So mlikuwa mnaenda kasi mkienda nyumbani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa leo hii tunaenda na 1 hour hapa, kutoka hapo kwenda hapo 1 hour. Naweza toka hapa nifanye shughuli nyumbani na nitoke nyumbani nilale Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So urahisishia mambo na mambo yanakuwa rahisi tu. Why? Ni ile tax ndio inafanya zile kazi. Sasa nayo fungu la kumi kurahisishia mtu mambo the same way. Kuna hali ambazo hazikujangi kwa maisha ya mtu. Kuna mambo ambayo huwezi uka experience. So njia moja ya kuinua madhabahu yako iwe na nguvu ni kwa njia ya fungu la kumi, maana imeandikwa, nijaribu nione, uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Sasa fungu la kumi kuleta increase kwa maisha ya mtu na inaondoa stagnation. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Inaondoa stagnation. Nitakemea mharibifu yule anakuja kuharibu. Sasa kama anatokea haribu, anakemewa. Kuna vita zingine zinafanyikanga, wewe umelala na hujui. Tageuza kamera yako, nimechoka kukaa mahali pamoja. Kaa tena na mimi. Nitakupa mfano. Unaona, tuseme hii speaker si kama ni kama ile, kama ni ile. Ujue kuna vita zingine wewe hujuangi zikipigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile speaker, mama huyu tu akaniambia usiache hii speaker ilale nje. Mimi ilikuwa saa 3, si unajua kale ka usingizi singizi. Mimi nikasikia ka usingizi, nikamwambia acha ilale hapo, huwezi nyeshewa. Akaniambia nasikia hii speaker uingize kwa nyumba. Mimi na umang'aa mang'aa yangu nikamwambia acha ilale hapo, acha ilale wapi? Hapo. Nimetengeneza vizuri, hakuna mvua, hata ikinyesha haitanyesea. Akaniambia ni sawa, tukaenda tukalala. Hapa saa 11, saa 12 ikiwa hapo imekaribia. Haleluya. Jeshi imekuja. True story. Niteka. Jeshi ikaja ikakanyanga ile mabati. Pa! Na ikatupanisha hiyo speaker, ni kama kutoka hapa kwenda hapo kuna laini ya pili kutoka nyuma. Haleluya. Sasa mimi kwa nyumba ni mimi huyo, Jesus, Jesus, Jesus. Nikaangalia kwa dirisha, nikapata speaker iko huko.
Mabati yamekunjwa design hii. Mama akaniambia, nilikuambia wewe. Nikaamuka nikaenda nikainua. Nikamwambia ni wapi? Sasa wenye kukanyanga na kufanya hizo vitu zote sijawaona. Haleluya. Sasa nakuonyesha mfano. Nitakemea mharibifu yule ajaye kuharibu. Enyewe Mungu alinisaidia, haikuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nikakona tu fulani kale kapande ile kalikatika hivi. Si unaona kalikatika? Kale kajuu pale kalikatika tu kidogo kakona. Bwana Yesu asifiwe. Nikaichukua nikamwambia mama iko sawa. Mabati imeharibika, nikarudisha spika yangu sasa saa hiyo kwa nyumba, ingawa it is too late. Sasa angalia mfano. Praise the name of the Lord. Angalieni mfano. Sasa hiyo jeshi itumwe na ipewe nafasi ya kuja kukushambulia na ujue wanakutafutanga. Maisha yako itafanyiwa nini? Si watakurarua? But sasa wanakemeangwa, hawawezi wakaruhusiwa wakaribie maeneo yako. Praise the name of the Lord. Maana hawakuruhusiwa hata waguse kioo cha nyumba yangu. Ha. Walipambana na spika na mabati na hasira zao na wakaenda. Mimi nikawatafuta mchana, nikaomba Mungu akaniletea mtu mmoja, nikawa namkomboa. Nikaita nikaambia wale mlikuja kwangu saa 11, kujeni hapa. Kemea mharibifu yule aharibiaye. Praise the name of the Lord. So kuna vita wewe upigani. Kuna increase pale na vita zingine ambazo wewe upigani. Maandiko pale ikasema ya kwamba mzabibu wako hautaafya, kumaanisha zabibu ukipanda, vitu zako zile unafanya, hakuna siku zitakosa kutoa nini? Mazao. So hiyo ni sadaka iliyo bora kuinua madhabahuni nayo. But we just pay. We pay the tithes. We just pay. It is in order. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ya lazima. Kama napata 1,000, 100 ni lazima nipeleke madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama napata 2,000, 200 najua si yangu. Kama napata 10,000, enyewe 1,000 sio yangu. Kama ni 20,000, 2,000 sio zangu. Praise the name of the Lord. So I pay. Si kwa maana Mungu anahitaji sana, but anataka kuona your faithfulness, kama anaweza akakutrust na the riches of heaven. Akikuangalia na haya madogo, shika 10,000 msichana wangu, unapokea. Mimi nataka tu unipatie nini? Unipatie 1,000 kwa hii fungu la 10 tu, yaani 10% ya 10,000. Anakuangalia vile unafanya kwa moyo, naona vile umezunguka kwa mawazo, vile umeona, anakufananisha na mtoto mwenye kununuliwa biskuti. Unamletea kama ni mama hapa, namletea biskuti. Shika mama. Anachukua, anafungua, anaweka ya kwanza. Namwambia mama nikatie. Anambia ah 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 ah, na anaanza kukwamia. Umeona ni tabia ya watoto? Sasa anakwamia, na ni wewe umefanya nini? Umemletea. Sasa wewe unafananishwa na huyo mtoto kwenye kitabu chuini cha Warumi pale. Inasema wakati mrithi ni mdogo, mali yake hupeanwa kwa mwangalizi. Siku ile atakapokomaa ndiye atapewa mali yake. Sasa wewe unajaribiwa na hiyo 10%, uangaliliwe kama umekomaa. Kama bado wewe ni mtoto, ile urithi hapa tunasimanga pokea. Pokea gari, utajiri, mali. Wanaangalia wanasema hii ni mtoto bado, wacha akomae. Sasa mbingu haihesabu kama uko na movie ama kama ulizaliwa jana. Mbingu inakuangalianga mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. So wanapata you can't trust Hey, weka kwanza, maana huyu tukimpatia nyingi zitamharibu. Wacha ale tu, unapewa ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na ya nguo na ya kiatu. Sema hiyo ingine, kununua omena, chapati, vingine waona nisaidianga hizo zingine, but siku anaona ametoka kwa utoto, hiyo she is able now. Amepata 10,000, amekimbiza elfu ngapi? Moja tu amepeleka hekaluni. Mbingu inaenda inaketi, muongezee. Ndugu anasimama hapa, Bwana Yesu asifiwe. Najua bla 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 na kukawa bla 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 bla. Amen. Praise the name of the Lord. Sasa ni kama Grace. Praise the name of the Lord. Mnajua nilikuwa nafanya kazi pale Njiro, walikuwa wanatufinyilia sana, maana inaongea madhabahuni, mbingu inajua huyu si mtoto, amekomaa. Wakati unakula fungu la kumi, tafadhali ujue mali yako. Ambia jirani, sikiza, ukikula fungu la kumi, muhubirie nisaidie. Ukikula fungu la kumi utahesabiwa kama mtoto. Sasa mali yako inapeanwa kwa mwangalizi, licha ya kwamba wewe ni tajiri. Sasa mali yako inapeanwa kwa mwangalizi hadi siku ile utakomaa, uonekane umekomaa, ndiyo utaletewa. Sasa bahati mbaya, kama utazeeka ingali mtoto, hiyo mali itakaa pale, ingoje mjukuu yule ambaye atakuwa angalau amekomaa komaa, ndio apewe. Maana watoto hawezi wakapewa urithi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata kama niko na mali, watoto wangu wakiwa wadogo kama Viki na timu ingine, siwezi wapatia. Tena nimwambie Viki, shamba ni yako, ile ni yako, ile ni yako. Kesho anaweza uza sababu amesikia nikisema huyu ameenda kulala the best hotel, waingie kwa mashindano na auze, maana yeye ni mtoto, siwezi pea. Bwana Yesu asifiwe. Aseme hata mimi naenda kulala na ayuze, maana ni mtoto. Sasa mali, maana sitaki, nitaiweka mpaka akomae the same way. Now, hiyo ingine ni kuinua na ya kuweka madhabahuni mwako. Mimi ni mtunzaji wa hii madhabahu. Praise the name of the Lord. Sanayo hiyo ni ile unatenga, unasema this belongs to my altar. Unaiweka, unaenda nayo kwa nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo inaweza tumika. Mnasikia hii speaker na ile ngani iko na sauti zote mbili, nani ngani iko na sauti? Msili simama hapa, sikiza hiyo. One, two, aenda usikize ile. Hallelujah. One, two, gani iko na sauti hii? Praise the name of the Lord. Kwa nini hii tulitoa ile kitu ambacho kilikuwa ndani tukaitupa? Maana tuliinunua wakati ule. Praise the name of the Lord. Tukaenda tukatafuta ingine, tukaimprovise ambayo iko na bei zaidi kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ya madhabahu ndio ambayo ninaenda nayo, nanunua hiyo crossover naiweka ndani, sound inakuwa vizuri. Baba akiabudiwa kwa nyumba yake, mambo yanakuwa mazuri. Hiyo ndio inatumika kulipa, for example, mahali hapa, kuongeza microphone, kufanya vitu zote za hii kanisa. Na jina la Yesu linafanya nini? Yule ambaye alikuwa anakaa hapa, ambao nimewapa ushuhuda wake, je, alinunua spika moja, microphone kanisani.
Ya hiyo utajiri wake ukatoka pale. Maana kama utasimama na madhabahu ile mchungaji wako amekuinulia, baraka za ndiyo madhabahu huwa zinakuja kwako bila kuzuiliwa. Praise the name of the Lord. Usifanye mikono yako kuwa migumu, migumu, watoto wa Mungu. Toa dhabihu ya madhabahu, kilipe madhabahu, kinunue vitu za madhabahu. Hiyo madhabahu itakuwa inaongea mema. Hiyo madhabahu itashinda maadui zako. Hiyo madhabahu itacommand baraka na zitakuja kwako. Nionyeshe mtu ambaye alisimama na madhabahu na akabaki ukiwa, akabaki anang'ang'ana. Sijawahi ona duniani. Haleluya kanisa, they are too powerful. Wachaneni na hizi vitu mnafanya. Za hawa watu waganga waganga hawa wameingia kwa nini? Kwa huduma. Hawa waganga waganga hawa wameingia kwa huduma. Bila jirani, waganga waganga, waambie kwa sauti, waganga, waganga, kwani iko nini? Waganga. Sema tena waganga. Naonyeshwa ulete 5,000, naonyeshwa ufanye hiki, ndio hii iondoke. Ni watu wangapi wamekufa sababu ya hizo uganga uganga? Mimi maana ni uganga uganga, ushirikina, usurutumbu. Praise the name of the Lord. Utamaa ofisi na watu wanabaki weak, inakuwa hata pepo ya umbu na Mungu wako na wengine ni wakubwa, mko na magari mingi huko sina, labda mnipige hapo, lakini gari si kitu. We naweza tembea, mimi ni Mkamba kiwindio, tunatembea, si lazima gari, kwani historia tulikuwa tunatembea. We are long distance. Hata Kenya imeitwa kwa jina letu ya Kenya. Kenya, mtoto wa ostrich. Si lazima gari, si lazima. Hey, si lazima. Na imaanishi ukiwa na gari umepakwa. Praise the name of the Lord. Kuna miguu unaweza tembea. Tunasemanga Ukambani nova na tunaenda na tuoni anything gumu. Hallelujah. Ya Kenya tunatembea. Sasa hii ni uganga uganga, wangapi wamekufa? Wengi, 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 wengi wameenda. Mtu anakuambia mchungaji, nimetoa. Sasa sijui wewe unataka kuniombea na ngapi? Sina pesa mchungaji, mimi nimetoa ninakufa. Namuuliza gani hiyo nakuombea nayo? Alikuwa anadhani utamwambia lete 5,000, maana roho anataka roho mgani? Mapepo taka taka. Mimi sipendi. Nadhani nikaenda kufanya kazi ya plumber. Nikakula mshahara. Wengi wameenda. Hizo zitakufanya maskini, zitakupa mateso, zitakupa mahangaiko, zitaleta umaskini kwa nyumba. Ita drain up what you have. Praise the name of the Lord. Hazina haki ndani. Niliwapa bure, peaneni. Kama wewe ni wa haki, apeane bure. Nani niliombea hapa akanipatia, nikamwambia lete. Kuja hapo utuambie, nilikwambia anataka pesa ngapi? Praise the name of the Lord. Niambie, na hata kama huwezi toa shuhuda, naweza ita msichana wangu anaitwa nani huyo? Roslina, uko wapi? Kuja mwanangu. Kuja. Huyu nilikuwa nachuna shuleni. Kuja hapa mtoto wangu. Sasa leta hapa Roslina, rafiki yangu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nakungawiyanga uwe preacher, waangalie na usiogope. Unaogopa kitu? Waambie Bwana Yesu asifiwe. Chukua kwanza tuhubiri na wewe. Waambie praise God.
Praise God.
Waambie ukiangalia hivi, kaangalia. Waambie praise. Sikia.
Praise God.
Praise God.
Waulize, are you okay?
Are you okay?
Are you blessed?
Are you blessed?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roselina, siku hizo
Vizuri.
Vizuri. Wale masurutumbu wanakuja?
Uh-uh.
Hawaonekani?
Eh.
Good. Zamani ulikuwa unasumbuka sana.
Eh. Eh.
Hakukuwa na usingizi.
Mm.
Na leo?
Sawa.
Good. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes. Ametoa ushuhuda mkali. Simuliona tukimfanyia ukombozi hapa? Tulilipa, walilipa nini? Na si Bwana ametenda. Sasa hii mnaambia yangu amulete ni gani? Usulutumbu. Mke jirani mwambie chana nini na usulutumbu?
Chana na usulutumbu.
Usulutumbu wa ganga mnawasupport. Please. Praise the name of the Lord. Na wengi tunaweza ita hapa. Naweza ita huyo mtoto wangu, hata naweza ita mama hapa, naweza ita wale watoto wangu hapa. The two, they are the powerful. Hii ingine ni ile tunatoanga ya hiari. Make sure kila unapofanikiwa, aidha umefanya kazi yako, umefanikiwa, kila mwezi tenga dhabihu yako, useme hii napeleka ni ya madhabahu yangu. Weka mahitaji yako wapi? Hapo kwa hiyo dhabihu. Weka hapo. Sinaenda madhabahuni mwako. Solomoni ameomba akasema nini? Wakija pale, kama kumekuwa na tauni, kama kumekuwa na magonjwa, wakienda pale, Bwana wasikie. Praise the name of the Lord. Sasa wewe unaenda unasimama madhabahuni, unatoa dhabihu yako ya madhabahu. Bwana aliniambia nikuje kukufunza hiyo, hata mimi sikuwa naijua. Bwana Yesu asifiwe. Mleteni yake. Haleluya. Kama utamletea maana ni yake, na wewe weka ni kitu gani unataka akufanyie. Haleluya. Nikakumbuka wakati Bwana aliniambia, nikakumbuka kuti tulikuwa tunatoanga dhabihu kama hiyo, nawaambia kila Thursday. Hakika Mungu aliniinua. Tulikuwa tunatoa kila Thursday, wacha hii ya kila mwezi. Utakuwa na wakati wa kusimama na kusema December imefika, ama mwezi wa tuko mwezi na kila tunavuka mwaka, utakuwa na uwezo wa kumwambia Baba, nimefika mwezi wa ukamilifu. Haleluya. Umwambie sasa, naomba nikivuka niende pale. Mwaka ambao tunaingia, nataka A, B, C and D. Your altar is very strong. Haukuionyesha mgongo. Maana kuna wale wanaionyeshanga nini? Mgongo. Wanaigeuza mgongo, inawaangalia. Mgongo tu inawaangalia. Praise the name of the Lord. Wanafanya budget, hawafanyi budget ya madhabahu yake. Mimi natunzanga. Sasa wanakosa kufanya budget ya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo una strengthen. Wale walituambia wanachinja nini? Nyoka. Wale wanatuambia wamechinja kondoo, ng'ombe, sijui nini wamechinja. Sasa huo una strengthen, maana wao hufanya in a daily basis. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ifanye tu, andika, andika kile unahitaji ya madhabahu. Baba, naenda madhabahuni mwako. Huyu ni Isaka wangu, huu ni dhabihu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ni ngapi? Ni kwa neema ile Mungu amekupatia. Huwezi panda ngazi kutoka juu, ngazi hupandwa kutoka chini. Pale chini ulipoanzia hapo, hata kama ni shilingi 1, tembea nayo ufike shilingi 10. Tembea ukipanda, utakuja kujipata peke yako. Mungu amekubariki, umefika pale juu, hata uko na uwezo wa kununua hiyo plot. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uwezo wa kununua hiyo plot.
Hatusemi hivyo sababu Mungu hawezi akajilipia. Si miezi 2 nani ameitishwa pesa? Kuna yeyote ameitishwa? Si imeisha na tuko mwezi wa 3. Kuna yeyote ameitishwa na si kunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. But yule anahusika kulipa, yeye ana strengthen madhabahu yake. Baraka nyingi za madhabahu zinaenda kwake. Shiriki na ile kidogo Mungu amekupatia. Nilianzia na shilingi 15, nikapanda nikafika 100, nikasonga nikafika 200, maana hiyo ndio uwezo nilikuwa nao. Nikasonga nikafika 1000. Niliona dada akiandika 1000. Ai, nikaumwa. Nami hapa nimeweka 100 ngapi? 2. Nikaambia Baba, nifikishe hapa. Hapa nifikishe. Roho wa Bwana ni mwaminifu. Ikafika mahali sikutoanga tithe na Baba, fikisha watoto wako hapo, waache kuionanga kama ni maneno ya kinywa. Baba, wainue to kiwango katika jina la Yesu. Wale tunatoanga fungu la 10, shika hii barua tuiombee, hii bahasha tuiombee. Nikwambie hiyo. Dominic, maliza tu ama uweke hiyo pause. Nimesema hivi, kuna wakati ulifika nilianzia 15 shillings. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema nimesema wale wanatoanga, hata wale wanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaanza, mtaanza kutoa fungu la 10? Sema ilifika mahali ya kwamba Emmanuel alikuwa unataka mimi mchungaji wenu ndio niitwa na Mungu aliniambia, mwanangu, enda ukawaambie kile umeona kwangu. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ilifika sikuwa natoa fungu la 10 kwa bahasha, maana asingetoshea. So nilikuwa nimepewa ruhusa wa kuingia maximum pale kwa ofisi. Naenda kwa ofisi, naenda pale, natoa fungu langu la 10 wapi? Pale kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Maana bahasha ilifika ikawa ni kidogo. Sasa badala ya kurokota bahasha kama 5, nikawa na uwezo wa kuingia wapi? Kwa ofisi, napeleka fungu langu la 10 pale. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa recorded. Naweza nikakuonyesha, nitaenda nyumbani kuangalia kama ipo recommendation letter kutoka Maximum Miracle Center kwa mchungaji wangu mwenye amenilea. Bwana Yesu asifiwe. For that, hiyo mnaongea, naweza nikakuonyesha. Imetoka pale recommendation letter. Being faithful kwa yale madogo, na Mungu akaniinua akanipeleka mahali pa juu. Ndio kanisa Bishop Mwiru na Mama Lucy wakaandika recommendation letter, niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali naingia ofisi, maana pesa imekuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bahasha imekuwa kidogo. Kama ni utajiri, tunajua the meaning. Kile tunawaambianga hapa, tunajuanga the meaning. Nataka sasa uombe, umwambie Baba, nataka kuondoka, nataka kujaza hapa 10% and move to the next level of my life in Jesus. Niondoke hapa. Tulifanya ukombozi na wewe hapa, ukaona yule wale ambao tulikuwa tunakomboa, tukauliza ni nini, tukaambiwa utajiri wake ulifanya nini. Wale tulikuwepo, utajiri wake milalo nyinyi, kwani mmekuwa masiwalala hapa?
Pelekwa Ukambani.
Ambi ni amusi aliyalala hapo. Ongea, si ulikuwa hapa?
Nilipelekwa Ukambani.
Utajiri ulipelekwa wapi? Ukambani. Tukachukua nini na nini? Plot. Simuongee.
Certificate na gari.
Na marriage certificate. Tuweke in commas hapa kwa utajiri wake. Sasa yeye ana struggle in life, lakini yeye ni tajiri.
Tajiri.
Sasa ona hiyo picha, Ndiyo ambayo inafanyikanga. Watu wa Mungu kuko hivyo. Sasa wakati nakwambia command, commanding that level, commanding that level in the name of Jesus. Mimi nimechukua hii baba, na kuanzia leo naondoka kwa level ya kuweka fungu la kumi kwa pasa. Basa, wakati umekuja ya kwamba wewe hautakuwa na uwezo, hautakuwa unaweza kiingia kile ambacho Mungu ataweka. Haleluya!
Amen.
By faith.